Yote ya mahakama hizi za kikanda, msimamo wetu umekuwa ule ule, iwe ya Afrika, iwe ya Afrika Mashariki, iwe ya SADC, iwe ya kokote kule. Kuna mambo ni national, it's a matter of national policy. Sawa, lazima nchi, lazima kwenye jurisprudence ya hizi mahakama ndio concern. Mahakama ya Afrika nitawapa mfano, ni nchi 30 za Afrika mpaka leo ndio zimeridhia ile protocol. Katika nchi 30, nchi 9 ndio zimeridhia ile article 34 ya kushtaki raia na NGOs. Katika nchi 9 leo zimebaki 7. To me, ukiniuliza moja ya changamoto ni hiyo. Sisi tuna kesi mfano nitakupa. Acha hii ya media ili upate uelewa tu. Tuna kesi sisi, kuna mtu amefungwa Tanzania. Alikamatwa kwa kukutwa na passport 3. Huyu ni raia wa nchi gani? Hizo nchi nyingine sitazitaja. Sababu mimi sio msemaji wa hizo nchi, si ndio? Lakini passport moja hapo ana passport ya Tanzania, ana passport ya nchi nyingine. Kwenye national law za uhamiaji, huyu mtu anakosa. Sisi tunamtreat sio raia wa Tanzania. Kwa sababu sisi ukishakuwa na passport ya nchi nyingine, automatically sio raia wa Tanzania. Amekuwa charged kwa kosa la kuingia Tanzania bila kufuata taratibu. Kwenye adjudication ya evidence na kila kitu, amepatikana na hatia. Amefungwa. Kakata rufaa ya kwanza, kakata rufaa ya pili, ka exhaust remedies zote, safi. Kaenda mahakama za Afrika. Kufika mahakama za Afrika inasema tumeona na nini, unajua nini hivi na vile. Kwa hiyo huyu aendelee anakosa, lakini alipwe fidia milioni 10. Sasa unajua unapoingilia national laws lazima uwe na sababu, labda process, aidha sheria yenyewe haikizi viwango. Kwa hiyo kuna hukumu nyingi, yani tukisema tuzifuate zilivyohukumiwa, kuna maendeleo tumeyapata kwenye utekelezaji wa sheria na haki yatarudi nyuma. Kuna kesi nyingine ya mada, mtu amekuwa convicted kwenye level mpaka ya Court of Appeal kwa kuua mtu. Anaenda mahakama hizi za kikanda, wanasema okay, tumeona na nini, lakini apigwe hata kafidia ka milioni 20. Unajua mtu kaua mtu, sio? Na evidence yote iko intact. Na mahakama haichallenge evidence wala process. Lakini wanasema tu kwa sababu pia alikaa muda mrefu na nini kusikiliza kesi. Kwa hiyo muuaji ambaye ni convicted unampa fidia. Hatuna hiyo policy kwenye nchi. Kwa ndio maana tuliweka reservations kwenye hizi mahakama za kikanda zote. Mnapofanya adjudication mzingatie kuna mambo ni lex domicile, ni domestic law, unless iwe ina jeopardize human rights. Lakini unasema tu ninavyoiona siipendi pendi. Sasa tutafika siku, kwa sababu sisi kwenye national law yetu tunakataza ushoga, itafika siku mahakama jaji mmoja anasema mimi naona kama hii haijakaa sawa kuzuia zuia mashoga, akapiga ruling huko kwamba muondoe. Kwa hiyo mimi nasema yako mambo, sisi kama Tanzania kwanza tunaendelea kuwa member wa hizi international bodies na kuheshimu hizo haki, lakini kwenye international law inaruhusu reservations. Pale ambapo nchi ina reservation inaona jambo fulani haiwezi kubanwa nalo au linaathiri maendeleo yake, international law inaruhusu kuweka reservations, na siku zote tunaweka hivyo, na nchi zote duniani zinaweka reservations kwenye baadhi ya international instruments, hususan kama unaiona inataka kurudisha nyuma maendeleo